Dhambi inaua dhambi, dhambi inaua dhambi. Dhambi inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, oh dhambi inaua dhambi, dhambi inaua, oh dhambi, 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 dhambi inaua vijana hata na wazee, naona wamama, inaua walembo hata wenye mwanya, dhambi inachinja wanaopenda uhuru hawataki kukemewa, dhambi inafyeka wajitao mashalobalo au masita, dhambi inachinja wenye tujumba tuzuri na tupesa benki na kagari kazuri, wenye cheo kikubwa na kitambi sana na majivuno sana. Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana, lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chula katikati ya barabara wakati wa usiku. Ni kweli ina uwezo wa kupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri. Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unasikia ghafla pwa! Wanyakyusa wanasema kuja mbuririro, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe, anyeri litoro mwe. Au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike. Na mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametoa, jina la Mungu lisikitike. Oh, dhambi, dhambi, dhambi inaua wasomi hata matajiri, naona wakubwa wenye vitambi vikubwa hata wembamba. Dhambi wenye ndevu nzuri, wenye mustachi. Dhambi wenye umbo na banane au sifuri au namba moja, wanaotembea kizungu, wanaongea kizungu, wanakula kizungu, wanaocheka kizungu na kuvaa kizungu, kutembea kizungu, walio mijini au mashambani au masokoni, wanaojita mateja au wamedata, dhambi haichagui. Waliokata tamaa, waliochoka kuishi, wanaopenda kuishi, wenye Kichwa kigumu kuelewa wokovu, dhambi haiogopi. Wasema ngoja kidogo tulepo maisha ndipo tutaokoka. Wasema ngoja kidogo tutafute pesa ndipo tutaokoka. Ikimbie dhambi, ogopa dhambi, dhambi, dhambi. Unaweza ukasema kwani ukiokoka ndo haufi? Nachokataa ni kifo cha kufa kama panya ama kifo cha mbwa mwizi. Ungeibeba Biblia kwa uzito unaostahili, ingekubeba kwa uzito unaostahili. Lakini wewe unaichukulia kama walivyoichukulia wachanganya changanya. Unasema mbona maaskofu, wachungaji, waimbaji nao wanakufa kifo cha mbwa mwizi? Pendwa, kwa maisha wanayopenda kula kula haya, wapendi kufunga, wapendi mikesha. Hao wachewa wanasema ni amozi hiyo. Hiyo nayo ni aina nyingine ya upagani, hata kama wanakola na makanzu marefu. Ndugu, kuishi maisha yasiyo na dhambi inawezekana. Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu wa hovyo hovyo, yaani waliokuwa marafiki zako hapo kabla, na kujituma kweli kwenye kazi zilizo halali. Si unajua sara na kazi. Kuna watu hayo yamewezekana, na tuna raha kwenye ufahamu, kwenye mwili na kwenye roho, ambavyo mtu aliyeko Marekani au Ulaya au aliyetoka huko juzi juzi hawezi kuwa na raha kama uzima na raha vilivyofunika miili yetu na roho zetu. Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu akusaidie sana uishinde dhambi. Inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuweza.